Moja kwa moja kutokea hapa mkoani Tabora, mkoa ambao mwenyeji wake mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ni mkuu wa mkoa wa Tabora, Balozi Dr. Batilda Salha Buriani. Hapa ninavyozungumza nayo nimekanyaga ardhi ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Tuko hapa kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya wenyeji Tabora United ambao wanawaalika Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni Simba Seshindika, wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya alama tatu kule mawindoni kwa kina Sokwe pale mkoani Kigoma, sasa anawasili hapa. Safari hii bado vita yake ni mwituni. Alianzia kule katika mbuga ya Mahale na Gombe, sasa yuko hapa mkoani Tabora. Anachowinda sasa si sokwe, bali anachowinda ni nyuki. Amala apate maumivu au aondoke na asali, ndicho kinachosubiriwa. Itakuwa kwenye mazingira namna gani? Maandalizi yake yanaanzia hapa. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, kwa niaba ya timu nzima ya Ayoma TV nipo na Salva Dea Babu, tuko naye hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa, ripoti, habari na matukio yote yanayoendelea kutokea hapa mkoani Tabora. Nyuma yangu ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakilishi wa pale mitaa ya Msimbazi, wako hapa mkoani Tabora kuzisaka alama nyingine tatu ambazo zipo katika ukanda wa magharibi. Walianzia kule mkoani Kigoma, sasa wako hapa mkoani Tabora kabla kuanza safari kuelekea mkoani Mwanza. Wanazitaka alama tatu kiasi gani? Karibu tazame maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Tabora United.
Najua mimi natumia lenzi ya 50.
Maembe, mlijua maembe.
Jamani, kwani kule haturuhusiwi kwenda?
Ina lenzi ndefu kuliko hii. Babu, babu nigie basi kamera yako mwanangu.
Ah ah.
Ayubu ni ndugu yake. Ametoa kadi, mimi naweka ya kwangu. Wewe usipate shida. Eti toa.
Salama. Poa.